Hakuna mtu fala kwa serikali ya William Samoei Ruto kama Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen ni fala kabisa. Kipchumba Murkomen anasema ati Gen Z wa Kenya wakijaribu kile ambacho Gen Z wa Nepal walifanya, ati watapigwa risasi wakufe mpaka amani irudi hapa Kenya. Sasa nikuulize Kipchumba Murkomen, kwani wewe ni nani hapa Kenya? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Kwa sababu wewe ni CS of Internal Security. Hiyo ndo maana unatuongelesha hivyo, unaongelesha Wakenya hivyo, unaongelesha Gen Z hivyo. Kipchumba Murkomen, kuwa na adabu, wacha kukua fala, kuwa na adabu. Last time ulisema wale ambao wanamandamana wakikaribia police post, police station wapigwe risasi. We Kipchumba Murkomen, uko nayo? Uko nayo? Kipchumba Murkomen, wacha kuongea ovyo ovyo, ni kama upepo inapanua hizo midomo yako. Yaani upepo inapanua hizo lips zako, yani ziongee. Kipchumba Murkomen, sahii Kenya, Wakenya ni wajanja, Wakenya wako informed. Hapa Afrika hakuna nchi iko na watu informed kama Wakenya. Na ukianza hizi upumbavu zako, ujue ya kwamba si ati hatujui mapolisi ni wachache. Mapolisi wa Kenya they are less than 50,000. Less than 50,000. Na Wakenya wako milioni 50. Wakitoka nje watamimina risasi kwa nani? Waache nani? Wacha kuongea upumbavu, Kipchumba Murkomen. Wananchi ndio wajamua. Wakiamua hata wewe mwenyewe watakukujia. Na vile unaongea mbaya wewe Kipchumba Murkomen, siku moja utatoka kwa uongozi, na ukitoka kwa uongozi tutakutafuta, tutakuweka chini, tutakuuliza uanze kurudia vile ambavyo ulikuwa unasema wakati ulikuwa kwa serikali ya William Samoei Ruto na wakati ulikuwa kwa CS of Internal Security. Tutakwambia urudie yale maneno yote ulikuwa unayasema wakati ulikuwa kwa uongozi. Mimi nakwambia Kipchumba Murkomen, power is temporary. Eh? Mtaondoka kwa power. Na sisi wananchi, sisi ndio tutakutafuta, sio serikali. Ni sisi ndio tutakutafuta. Sahii uko na security tunajua. Hakuna mwenye anaweza kukufikia, lakini time itafika sasa hautakuwa na security, utakuwa kama Mkenya wa kawaida. Tutakutafuta, tutakuweka chini, utuelezee kwa nini ulikuwa unaongea mbaya kwa wananchi. Yaani wewe matamshi zako, Matamshi yako yani piga risasi, piga risasi, piga risasi. This time round Kipchumba Murkomen, tunakwambia kwa taarifa lako, tukiamua hakuna mwenye anaweza tuzuia hata hiyo State House. Hakuna mwenye anaweza tuzuia hapo State House, Parliament, nini nini, hakuna. Tutaingia bumper to bumper. So wacha zako my friend Kipchumba Murkomen, uko na ufala mingi sana, uko na ufala mingi sana, na hakuna mwenye anakuogopa hapa Kenya bana. He, hakuna mwenye anakuogopa, sisi ndio hatujaamua. Na wewe chunga ulimi yako sana, chunga ulimi sana Kipchumba Murkomen. Hiyo ulimi yako isifanye Hiyo ulimi yako isifanye ukosane na Wakenya. So ni wewe ndio uchunge ulimi yako. Kwa majina mimi naitwa William Jahom. Yes.